Wewe mwache rafiki yangu. Kumbe unijui tabu, achana naye, mimi namuweza peke yangu. Niachie.
Mama Mudi, wewe. Wewe mama, wewe. Shida nini tena?
Wewe vipi?
Ah, wewe.
Mudi nini tena?
Sasa leo mimi nataka nionyeshe kama mimi nani. Wewe. Unijui kumbe
Wewe.
Wewe. Hebu subiri kwanza, shida nini?
Nini?
Mama Mudi.
Unamwona anapiga mdogo wangu.
Wewe nyinyi vipi nyinyi?
Ah, wewe.
Nataka nionyeshe.
Subiri kwanza.
Niache.
Piga kibao.
Wewe na tumbo sogea pembeni.
Kuna adabu. Wewe.
Tulia.
Shida nini?
Umeona?
Hebu ngoja mama. Kwani shida nini?
Wewe
Maulize hapo sasa.
Hebu shida nini? Shida nini? Shida nini?
Huyo mkorofi.
Kafanyaje?
Yaani hapa sisi tunataka tufue, yeye anajaza kamba zote. Nguo manake nini?
Ndo mama, mama taratibu bwana, mama taratibu.
Kamba yetu anaandika nguo za bwana wake.
Wewe sio unajua kuwa na adabu.
Umeona? Umeona?
Mamudi.
Umeona Mamudi alivyo mkorofi?
Mamudi.
Huyu mume wake kapombe Kaambukizwa.
Yaani nyinyi mnapigana kisa kamba. Oh, hizo dharau tutamuua mtu ujue. Oh, nyinyi.
Hebu sikilizeni, unajua nyinyi mnatutia aibu ndani humu.
Oh, nyinyi. Oh, nyinyi.
Mnatutia aibu mambo mnaleta.
Oh.
Kwa hiyo mnajisikia raha watu wanapojajana kuangaliana hapo asubuhi yote hii.
Wananiandama.
Yule mkorofi, yule mkorofi.
Mambo gani mnaleta nyinyi?
Kamba yetu kajaza yeye tupo yake.
Basi mzungumze tu kamba hizi mpaka mpigane.
Mimi amenikuta nafua.
Mbona unapiga kelele sana, peleka ndani bwana.
Wewe unatoka nini nafua?
Oh, tulia nita. Oh, wewe.
Wewe utapiga.
Sogea ndani huko.
Siku yake moja tunakwambia
Ah, sawa.
Kama hii inaipendaga imenifurahisha.
tamuonyesha. Sisi Mamudi.
Ah, majeuri.
Baridi, wewe endelea na harakati zako. Sema habari hizo sasa tupendi bwana. Nataka mpige zenzi mtaa mzima ajue sisi tunagombana. Oya, hizo dharau mnataka dharau ujue.
Wewe kila nikiwapotezea bado.
Tutamwangusha mtu hapa dakika 2 tu.
Mlevi mlevi si wa kwangu.
Oya, oya.
Nyie si kama mtafuta wanaume wasiokuwa walevi, mbona muolewi?
Kelele, kelele.
Ninatamani niseme siri, siri, oh siri, siri za wapangaji, siri za wapangaji. Mama mwenye nyumba hataki nyoe kiduku, siku ya usafi lazima itoke vurugu. Ugomvi wa mama Rahama, shida umeme wa ruku, siri zako za ndani.
Sasa hivi
Safi. Karibu.
asante. Samahani dadangu.
Bila samahani kaka.
Nilikuwa nauliza simu yako itakuwa na salio nimpigie yule jamani nilompigia siku ile.
Hapana, simu yangu haina salio.
Na hakuna kazi yoyote hapa nifanye ili unipatie chakula?
Kwa leo kakangu sina kazi. Na kazi yoyote ya kufanya hapa kwa leo sina. Labda uvumilie niuze chakula, maana chakula kinaelekea kuisha kile. Nimalize nikupe ukoko.
Ni bila kazi yoyote.
Nitakupa bure.
Basi asante dada.
Haya, karibu kae.
Sitowabuguzi wateja.
Hapana, utakaa kwa kule, wateja akija anakaa huku.
Asante.
Kakangu utanilipia hapo.
Haina shida.
Halo?
Ehe. Yule mtu kashafika.
Hakikisha asiondoke dadangu.
Kwa hiyo fanya haraka uje.
Haina shida, yani haina shida dadangu.
Jitahidi usisahau mzigo wangu.
Sawa dada, nimekuelewa. Sasa hebu naomba mzubaishe zubaishe ili mradi tu asije akaondoka. Hakikisha asiondoke dadangu.
Haya, maana kuna kitu nimemwahidi ndio amekaa nasubiria. Ukichelewa shauri yako.
Haya dada, basi asante sana. Huyu ne hayupo rafiki yangu, kaenda wapi?
Lama. Lama. We Lama we. Yaani muda wote nakuita umekaa hapo eh? Unisikia au kitu gani?
Sio kwa mama sikusikii. Tatizo jina. Sasa kila siku Lama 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 Ramadhani Ramadhani. Ah. Mama jina ya zamani mama.
Kwa hiyo nataka uitwe nani?
Mimi naitwa La Mso. Yaani La Mso. Hata shule wanifahamu kwa hilo jina La Mso, La Mso. Eh? Naitwa kule La Mso, La Mso, La Mso. Sasa ukiniita mama Lama Lama tunatiana aibu bana.
Wewe kweli chizi. Tena katika machizi wewe unaongoza. Wewe jina lako Lama. Umezaliwa umepewa jina la Ramadhani. Kwa hiyo wewe Ramadhani Lama, Ramadhani Lama. Hilo jina la Lamso la kizunguzungu wewe umelitoa wapi?
Ah mama, ile unahisi niliniita kwa bahati mbaya tu.
Nisikilize. Nenda kwa Mua akamwambia akupe unga nusu. Na aibu kushika. Kanunue samaki fungu moja. Tuje kusonga ugali tule.
Sasa mama sikia. Mimi kununua samaki nenda nikanunue. Lakini unaelewa kabisa yule Muha, mimi na yule hatuendani wala hatufahamiani vizuri kabisa. Pia nikienda pale Muha lazima nitie maneno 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 maneno. Sasa mimi hao samaki nitaenda kununua. Ila wewe nenda kakope kwa Muha, mimi naenda kuchukua samaki.
Kwa hiyo mimi nitoke hapa. Mguu mosi mguu pili mpaka kwa Mua. Nikachukue unga. Wewe ukanunue samaki. Tunatumana mimi na wewe. Naomba hiyo.
Sasa mama.
Nipe hela kwanza. Ah, mimi hela yangu naingia nayo ndani, leo hapa hamna kula. Ushanielewa eh?
Ah mama.
Ah, basi mimi na wewe tumemalizana. Utakula jeuri yako.
Mama bana. Au basi mama tufanye hivi.
Utakula jeuri yako, nimeshakwambia. Wewe mbishi, Mungu awe.
Subiri. Kati yenu wenyewe wawili nani aliyenipigia simu? Aliyenipigia simu nani? Sijui aliyenipigia simu nani kaka? Nauliza.
Simu?
Ndio.
Dada sikiliza.
Simu.
Hiyo simu niachie kwanza dada. Sikiliza kwanza.
Ehe, Yangu.
Niachie kwanza basi.
Wewe.
Unajua nini? Kuna muda nafikiria hata kigodoro chenyewe nikipiga tipa tu.
Hi? Wewe uko sawa?
Nipo fiti kalifiti ndugu yangu. Unajua nini? Tukiuza hiki, tukianza upya, maisha yanaanza vizuri. Tunapokosea tunatakiwa turudi nyuma tuanze tena moja. Tukikaza tu kwenda mbele tufanikiwe.
Mimi sina kuchana. Wewe maisha unaonaje?
Baridi tu, yani mimi nachukulia baridi sana.
Labda nikuulize swali. Mara pap hiyo 200,000 yako, sijui 300,000, sijui 400,000, sijui 500,000, umeshinda. Muhindi amekupa. Jambo la kwanza kufanyia nini?
Ha? Oya. The boy, ali jambo la kwanza tu mwanangu. Sawa, nitanua mbongo wa mfati screen mkubwa ule. Umeelewa eh? Yaani hilo ndio jambo la kwanza humo ndani. Afu jambo la pili, mzee mwenzangu, niko beti kama hivi, sawa, kutumia mikeka kama hivi, sitaki. Umeona? Nataka ninunue msimu, naende dukani nikanunue simu.
Unajua nini? Mimi nakutegemea we ndugu yangu. We mkubwa kuliko mimi. Nategemea utaniongoza kwenye mazuri na mabaya. Lakini leo hii wewe ndio unakuwa na mawazo ya kipuuzi. Yaani mawazo haya make sense kabisa ndugu yangu. Unaenda longi ujue. Wewe unaenda longi ujue. Yaani wewe ukibutua hiyo hela, Mungu amekujalia au sio bwana? Sagodi amekundunuku, unatakiwa ununue mtanda. Tunaweka mtanda hapa, tunaweka mito minne, huku miwili huku miwili, tunaweka showcase pale, ushaelewa bwana? Tunabandika bandika machata ya wauni humu, tunaweka sticker za wauni, wakina Tupac, wakina Che Guevara, tunabandika kina 50 Cent. Alafu nini? Chura akiingia ndani, oya mbona kibampa.
Kia wewe the boy wewe. Hii? Wewe ununue kishokesi. Mambo ya kike hayo ndugu yangu, naona vitu kama hivyo. Afu wewe sikia, mimi niko nakuona mjanja kishenzi mwanangu yani. Mambo ya kike uyaweke ndani.
Yaani ndugu yangu Chuga ile issue bana, serikali wananipiga na dana kama mpira wa chenga. Yaani mpaka leo hii hakuna chochote ambacho mimi nilichofanikiwa. Wananizungurusha tu, mara nenda huku, mara nenda huku, mara nenda huku. Kwa hiyo hamna lolote ambalo mimi.
Kwa sasa bosi, kwa nini usimtafute yule bigi yule?
Ah, okay, yule bigi yule ambaye sio jitapididi yule.
Yule atakusaidia.
Mimi nafikiri acha nili naye, maana serikali mpaka leo hii naona hamna msaada wote ambao mimi wanaonipa.
Tafute yule, labda anaweza akakusaidia.
Sasa au ulikuwa una jipya lingine labda?
Hamna jipya jipya tu, mimi ndio hivyo nilikuwa nimekuletea hesabu nini, kila kitu sawa.
Basi poa, washa chuma watembee. Tutajenga Jumatatu, au sio?
Baridi.
Sema wewe kufika ofisini. Dogo naye vipi, anazuria ofisini?
Yupo ofisini pale ndo nimemwacha.
Basi poa, hamna noma.
Hapo hapo.
Ah, safari njema ndugu yangu, basi salama.
Ili nalo bwana sasa isha betri ishakufa.
Ashakufa. Dukani pale.
Sawa.
Ah, poa.
Wewe blaza, leo ndo nagundua kwa una akili, alafu wewe siri ya kukosa akili unajua nini? Hauna demu. Ungekuwa na demu ungefanikisha. Labda nikwambie sasa, mimi mwenzako nimeingia kwa kina Tabu. Si unapajua kina Tabu huko ndani? Nimeingia, nimelala, nimejidabua na safi.
Sikia wewe. Unajua sikio la huku nilikuwa linakusikiliza sana, ngoja niweke sikio la huku hapo sikusikii kabisa.
Asa na wewe tafuta chura ili ukue kiakili.
Sasa sikia, wewe si unampiga na nili Tabu. Sasa sikia, mimi nifanyie mpango kwa dada yake. Nifanyie mpango kwa dada yake.
Oya wewe, huo unyama. Oya.
Oya.
Itikie.
Texas.
Sema nini sasa? Una hela.
Eyo.
E Mungu we, niepushe na hiki kikombe. Yaani mpaka Katenga, mtu ambaye nilikuwa namuamini katika maisha yangu, ni rafiki wa kweli, naye amenisaliti. Katenga kwa nini amenifanyia hivi? Au kwa sababu namdai pesa yangu? Nitakuwa natafutwa kila kona. Niende wapi sasa? Sasa nimekuwa binadamu ambaye naogopa binadamu wenzangu. Nishaanza kuishi kama mnyama. Rafiki yangu wa kweli sasa hivi ni muda tu, na ndo huo muda unaniacha nikiwa sijafanyia jambo lolote la maana. Nimejifunza sasa mimi.
Ela nini tena mzee mwenzangu?
Nikuelekeze sasa. Unaona ile hizi plani nilokuja mara kwanza zile? Tukiweka geto safi. Wale wote wanakuja tunagawana, unaona kachagua huku, mimi chaguo huku, tunajidabua. Ndio maana nakwambia ukishinda kwanza nunua kitanda, weka mageti yenu safi. Wale hawaendi kulala kwao, labda nikupe siri. Yule tabu ile naweka mimi muda wote baridi barafu.
Dada yake kauli Nimeua.
moja tu.
Asaye force hiyo hela, au sio? Ukisha force hiyo hela, mazingira yote mimi nanyoosha.
Sasa hapo sinakwambiaje? Bado timu ngapi uje katika timu nane? Timu moja tu kutiki. Saa 8 ndio inacheza.
Mimi nakwambia sura ya ushindi.
Deki. Yaani hilo jambo hilo usema wewe hilo. Kama vipi kiki pigwe kabisa tu kama vipi?
Ah?
Mimi ende nikabeti kule au kifumuka mkeka shosho tu au unaniambiaje?
Ah. Hiyo sio tiki, hiyo itakuwa kosa hilo.
Unaijua Bahati yako.
nazingua. Sema kikubwa tunalindia hiyo hiyo. Tafuta bosi. Asubuhi mimi naliteka nampelekea bosi.
Asubuhi.
Asubuhi mapema kabla jogoo hajaamka, mimi chapu tu nalichezesha. Wewe sinajua. Oya, mimi sichekeshi. Wenzako mtaani ananiita shetani mweusi.
Ah, mimi sipingi. Wewe una majina kibao hapa. Mimi sipingi. Alafu migogoro ya hapa.
Yeah.
Wewe mwambie yule mama ujue. Mimi nitamzingua muda wote.
Sasa hizo taarabu.
Wewe mwenyewe unanijuaga kabisa mimi ile kichwa changu ile ngwi ngwi ngwi. Emkamata kwanza.
Hizo taarabu.
Sio taarabu.
Amini.
Ah, mambo kama hayo mimi si mahindi bwana, tukipita pita hapo sometime hapo.
Umeona
Haita kumwambia mama mwenye nyumba kule akamwambie tu. Mimi mwenyewe namkanyagia vile vile sometime.
Umeona swali mama mwenyewe?
Ila mtoto yule dada yake Tabu. Eh.
Yule mama mwenyewe mimi ananijua nani.
Jifiche hapo kidogo, sitaki watu wajue hapa ndani.
Zeboy. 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 Oze. Oze. Zeboy.
Eh. Oh. Tabia zake huyo.
Ngoja nifungulie.
Asalamu alaykum.
Salamu alaykum kitu gani? Hi? She, usiku mwingi ujue.
Na ndio maana nikaja nikaomba nifungulie mlango.
Unatoka wapi?
Mna natokea ziarani.
Baridi.
Zingua. Masuala kwa mshana mshana sipendi ujue.
Nini?
Fua nakuletea kinyonge wewe.
Ostazi analalamika, akichelewa kurudi anakutana na vita.